Na Fountain Gate ndo mwenyeji ambaye amechagua kukaa hapa Manyara, wilaya Babati, kutafuta alama tatu na kuendelea kubaki ligi kuu. Wanacheza dhidi ya mabingwa watetezi Yanga ambao wenye bado wana kiu ya kuendelea kutetea taji lao. Watalitame akiwatanguliza wenzake kusalimia waamuzi ambao na wenyewe wanakwenda kuchezesha wananchi. Fountain Gate dhidi ya wananchi Yanga, mabingwa watetezi. Stefan Aziz Ki ameunyanyua ndani kule, unamtoka golikipa Clement Francis Mzize. Anarusha tena, Kangalombo anautoa nje ndani kumtafuta Mzize.
Anamwekea Mzize nafasi yake kuwa Mzize ameua.
Ziki imepenya ile. Mudathir Jaza ndani unachezwa na kichwa bado. Prince Mpumelelo nakataliwa mpira wake ule. Bado ni Munda ile, weka ndani lo! Mzize.
Anajaribu kwenda sasa, Stefani Aziz Ki anamwekea Mzize nafasi nyingine tena. Yanga ni ya moto kweli kweli. Hii ndio gusa achia mpya bila shaka. Clement Francis Mzize anawekea Ucho sasa, Boka ameshaingia kwa kasi kweli kweli, cheza Castro. 4-0, ni 4-0. Clement Mzize
Feka poteza mpira ule. Stefan Aziz Ki anautupa kwenye njia, nafasi leo yule yule Clement Mzize ambaye ameonekana kuwa na bahati na Kagera Sugar. Mzunguko wa pili wenyewe atauanza mwakani. Ametoka golikipa, mpira huo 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 chuma. Clement Francis Mzize ameona,
Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome Mzize. Merry Christmas. Mudi Kalake na kutatua changamoto. Mzize, chuma ya tatu.
anakata tena kwa mara ya pili, bado inaingizwa ndani, nafasi kwa Yanga ile, anaandika goli Yanga. Wakati huu anauweka kwenye nyavu ni Clement Francis Mzize, anaambia nyanyukeni.
Kibabage kwa Prince Dube. Mzize! Wanaweza kukosa alama tatu, lakini si goli katika mchezo huu.
Mzize anawekwa chini, lakini mpira ni wa kwao, advantage wamepewa. Stefan Aziz Ki tumbukiza ndani kule.